Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala za sunna, na leo tutazungumza kuhusu sunnat adh-dhuhr, sunna ya dhuhuri. Ndugu zangu Waislamu, sala ya dhuhuri imethibiti sunna za aina mbili kabisa. Sunna ya ratibatani ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna alula, sunna pili ni qabliya, ni rakaa mbili za kabla sala dhuhuri. Wathania ba'diya, na sunna ya pili ni sunna za kusali rakaa mbili baada ya kusali sala ya dhuhur. Ama sunna qabliya, utaisali rakaa mbili kama tulivyotangulia kusema, na baadaye utasali sala dhuhuri raka nne, na ukimaliza hapo tena utasali sala ya baadia, sala ya sunna ya baada dhuhur raka mbili, kwa hadithi iliyothibiti an Abi Ayub al-Ansari radhiyallahu anhu annahu kan yusalli qabla adh-dhuhr arba'a فقيل له ما هذه الصلاة فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصليها فسألته فقال إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء فأحب أن يرفع لي فيها عمل صالح. Imethibiti hadithi kwa Abi Ayub al-Ansari raza Allah zimfikie kwamba alikuwa akisali kabla dhuhur raka nne. Faqila ma hadhihi sala, pakasema na kuambiwa huko akiulizwa ni sala gani hii, akasema nilikuwa nikimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisali kabla dhuhur raka nne. Kisha nikamuuliza, hakika ya sala hiyo ni muda ambao hufunguliwa milango ya mbinguni, kwa hivyo napendelea yanyanyuliwe matendo yangu wakati huo. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya sala ya dhuhur utasali rakaa mbili tu na utasoma chochote katika ulichokihifadhi kwa kile kilichothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akisali baada salati dhuhur rak'atan. Wallahu a'lamu wa ahkam.